Bwana, kilichotokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wa Simba wamepiga kelele kweli kweli. Leo tumemtafuta wakili msomi tuzungumze kile ambacho kimetokea jana katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya jioni kabisa. Wakili msomi, kwema ndugu yangu?
Kwema kabisa mzee.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu tumeamka salama.
Naam.
Tupo.
Lakini kinyonge sana.
Kiakili hatuko sawa. Hatuko sawa kutokana na vitu ambavyo vinaendelea huwa havipendezi kwa kiukweli. Kwa hiyo hatuwezi kuwa sawa sisi wapenda michezo au wapenda mpira kwa ujumla. Hatuwezi kuwa sawa kabisa.
Kitendo kile ambacho kimetokea jana, tuanzie hapa kwanza kabla ya kufika huko ambako maamuzi ya Simba yamekwisha kufanyika. Unakichukuliaje kama mwanamichezo lakini pia kama shabiki wa Simba Sports Club?
Ndio maana nimesema siko sawa kutokana na tukio zima la jana. Yaani hivi ni vitu ambavyo vinasikitisha kiukweli. Vinasikitisha kwa sababu ukifuatilia kikanuni, kiutaratibu, lakini ondoka huko kwenye vyote hivyo. Je, ni kweli Watanzania tumefikia huku? Yaani ndio vitu ambavyo Watanzania tunajiuliza, kweli tumefikia huku kwenye uhasama? Mbona kama tunahubiri amani huku tumeshikilia mapanga? Yaani ni vitu ambavyo vigeni sana. Yaani tumefikia kuzuiana kwenye mageti, timu inakaa masaa matatu iko getini. Bado kuna vitu vya kuzingatia kwamba tupo kwenye mfungo wa mwezi mtukufu, wachezaji wamefunga, sawa, wanahitaji angalau kupata kufuturu, lakini bado wamezuiwa getini na watu wanaoitwa makomando. Hao makomando wanaizidi serikali, wanazidi vyombo vya dola. Hao makomando yupo nani anaosimamia hao makomando? Yaani na maana vyombo vya usalama navyo vimewashindwa hao makomando. Yaani sijui tunaupeleka wapi mpira wetu hii ligi namba 4 ambayo tunasema namba 4. Haiwezi kuwa na sifa namna hii ya kuitwa ligi namba 4. Yaani si kweli kabisa yani. Ni vitu ambavyo vinasikitisha, ni vitu ambavyo vinatufedhehesha. Dabi. Unapozungumzia dabi ya Dar es Salaam, unaweza ukasema ni dabi ya 5 barani Afrika. Sawa? Ni mara ya pili dabi inaahirishwa kwa uzembe wa wasimamizi wa mpira wa miguu, kwa kukumbatia ujinga. Ifike muda maamuzi yatolewe yanayostahili kufanyika, maamuzi kikanuni ambazo wameziweka zisimamie mpira wa Tanzania. Bodi ya ligi ifike muda kanuni zao zing'ate.
Lakini tunasubiri majibu yao, kwa maana kwamba wameulizwa asubuhi hii ya leo kile ambacho kimetokea, wanasubiri taarifa kutokea kwa viongozi ambao walikuwepo katika uwanja huu.
Sidhani kama kutakuwa na kitu cha ajabu, kwa sababu mpira wetu umejaa siasa sana, na zinazotuumiza hapa ni hizo hizo siasa. Hauwezi kuniambia pale vyombo vya usalama vimezidiwa na mabaunsa, vimezidiwa na makomando wa Yanga. Makomando wa Yanga wavizidi vyombo vya usalama. Hivi kweli ina make sense kwenye ubongo uliotimamia kwamba makomando wa Yanga wamevizidi vyombo vya usalama? Wasimamizi wa mpira wako wapi? Msimamizi wa uwanja anatoka hadharani anasema kwamba mimi sina taarifa ya timu mgeni kuja kufanya mazoezi ya timu yoyote, tena ya timu yoyote. Yaani maana yake TFF pamoja na match commissioner hawana taarifa ya mechi ya leo kuchezeka, kwa sababu kama wangekuwa na taarifa jana, manake lazima kikanuni zao walizozitunga wenyewe bodi ya ligi, timu mgeni anapaswa, tena ni kanuni ya 17 kifungu cha 45 kama sikosei, bodi ya ligi wenyewe na kanuni zao wanasema kwamba timu mgeni anatakiwa kufanya mazoezi angalau mara moja siku moja kabla ya mchezo, tena muda ule ule ambapo mechi inachezwa.
Hiki ambacho kimefanywa, wakili msomi, kinachafua ligi yetu.
Kwa vibaya, vibaya mno. Yaani sio kinachafua kidogo. Mimi ni mtetezi mkubwa sana wa mpira wa Tanzania.
Lakini hatuonyeshi kama tupo kwenye ubora wa ligi hivyo. Kwa vituko hivi ambavyo vinafanyika. Tunapigia kelele kila siku. Nani ambaye yuko nyuma anawakumbatia hawa wazembe wachache? Nani? Nani yuko nyuma yao? Hizi jeuri zinatoka wapi? Umeelewa? Kinachafua kwa sababu watu wametoka mataifa tofauti tofauti kuhudhuria dabi. Watu wametoka mikoani, mikoa ya mbali. Hii dabi inajulikana. Hauoni kama watu wengi sana wameathirika kutoka nchi jirani, wengine kutoka nchi za mbali kuja kuziangalia familia zao. Yani wachezaji kutoka kwenye familia zao wanazitumikia hizi timu kubwa hapa. Kwa hiyo lazima familia zao zinakuja kuangalia hii mechi. Leo umemtoa mtu wa Ivory Coast, umemtoa mtu Ghana, umemtoa mtu Congo, umemtoa mtu sijui wapi huko Burkina Faso, anakuja kumwangalia mtoto wake ameshafika. Sawa? Na unakuja mechi inaahirishwa kwa sababu ya makomando wa Yanga. Hatuwezi kuwa na ligi bora. Na mimi nikwambie kitu kimoja. Kama sio anguko kubwa linakuja kwenye mpira wa Tanzania, basi tujiandae kisaikolojia, muda na wakati wote tunaweza tukala bani ya FIFA. Hivi vitu viko wazi kabisa yani. Kama uzembe wa kukumbatia hawa makomando na hawa wanaochafua na kuharibu, sisi hatutofumba macho, hatutoacha kupaza sauti. Tutapaza sauti, kama kufungiwa tufungiwe, kama anguko la mpira wa Tanzania lianguka, kwa sababu tulipaza sauti kuusemea huu mpira wa Tanzania, tulipaza sauti kuupigania, na mpaka tunaenda kuimbwa ligi namba ngapi kwa ubora, mpaka tunaona wawekezaji wanakuja. Imagine kwamba mtu kama Azam Media yuko katika nafasi gani kwenye mechi ya leo kuahirishwa? Jiulize tu, Azam Media yuko kwenye nafasi gani kwenye mechi ya leo kuahirishwa kwa sababu ya makomando wa Yanga? Ifike mahala kama kuna mtu ambaye anasukuma kurudisha nyuma mpira wa Tanzania, basi wenye mpira wao wachukue hatua stahiki kwa haraka. Kinyume na hapo, tutakuwa tutarudi kule kule kwenye ligi na namba 100, namba 300, namba 50 na kusikoeleweka.
Wakili Msomi, turudi hapa sasa kwa maamuzi ambayo klabu ya Simba kuchukua na kutoa taarifa kwa umma kile ambacho kimetokea katika mchezo wa jana, kwa maana ya kwamba hawatashiriki katika mchezo huu wa siku hii ya leo. Unazungumza nini kuhusiana na taarifa hii ya Simba?
Kwanza nimefarijika. Nimefarijika kwa kiasi kikubwa sana. Nimefarijika kwa sababu Simba kwa miaka hivi karibuni tunaonewa sana na wasimamizi wa mpira wa Tanzania, wengine mpaka kutoka sehemu zisizojulikana, niseme hivyo, tunaonewa sana. Kwa hivyo moja kwa moja nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa 100% viongozi wangu kwa maamuzi ambayo wameyachukua kwa maslahi mapana ya klabu yangu pendwa ya Simba. Viongozi hapa nawapa kongole sana. Wamefanya jambo ambalo hata mimi nikikaa najivunia Simba yangu, nikikaa najivunia viongozi wangu, kwa sababu bila ya kufanya maamuzi kama haya hatuwezi kukomesha huu uchafu. Sawa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi nimeunga mkono 100% maamuzi ya viongozi wa klabu yangu ya Simba. Walichokifanya ni sahihi, kwa sababu tutapata kilicho bora mbeleni, na kama hatujapata kilicho bora, huu uzembe ukiendelea, hawa wasimamizi wa mpira wa miguu kama hawajachukua sheria za kanuni zao zinavyosema, tunaweza tukaenda kuona anguko kubwa sana la mpira wa Tanzania na ligi yetu kwa ujumla. Mimi nawapongeza sana viongozi wangu.
Nikushukuru sana wakili.
Asante sana.